Vile wameniamini na wakanichagua, basi niwaahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu ili wananchi hawa waweze kupata mikopo hii kwa muda na wakati mwafaka. Diwani wa wadi ya Raha Leo Ismail Malik Mohamed ametoa kauli hiyo mara baada ya kushiriki katika mafunzo ya mikopo ya fedha.
Kiukweli, kwanza mimi nataka waondoe hofu kwa kuhusu mikopo hii ambayo ilokuja ya 442. Waondoe hofu hii mikopo ni kiukweli ipo na nitawasimamia vile ambavyo inavyotakiwa na kama vile ambavyo nilikuwa nikiwaeleza ndani ya vikao, basi Mwenyezi Mungu ajalie yaende vile vile, kwa sababu namwamini sana rais wangu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, madamu ameshasema mikopo hii ipo na najua itakuwepo na tutawasaidia wananchi. Wananchi mimi nawaambia wakae mkao wa kula sasa hivi, wakae mkao wa kula.
Mheshimiwa diwani ameongeza kuwa ni imani yake mikopo hiyo itakwenda kuinua biashara zao hususan vijana, wanawake na wenye mahitaji maalum.
Kwa kuipata fursa hii tena kama ambavyo tunavyoendelea ndani ya wadi yangu kuendelea na masomo haya. Leo ndo masomo haya tumekwenda kwenye hitimisho. Kama mimi ni diwani wa wadi ya Raha Leo, niliwaambia nitawasimamia kuhakikisha kupata mafunzo haya ya ujasiriamali ili kupata maendeleo ndani ya wadi yangu. Ila tunaondoeni hofu kwa masomo ya leo yalivyokwenda, wenyewe wananchi wote wamefurahi kwanza na wameridhika kile ambacho walichosomeshwa na elimu wameipata na wamejua sasa wapi wataanza pa kwenda kuanza kufata hizi taratibu za kuhakikisha na wao kuingia kuwa wajasiriamali, kujiunga kwenye vikundi vyao na kuhakikisha kupata mikopo. Yaani wananchi wamefurahi sana, tena wamefurahi sana, na mimi nawashukuru.
Juma Mabadi Mohamed kutoka Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar ZEA ni mkufunzi wa mafunzo hayo, ameeleza darasa lake lilivyokuwa na ambavyo mjasiriamali anaweza kujikwamua na jinsi ya upatikanaji wa mikopo hiyo.
Lakini leo wamepata uelewa ya kwamba jinsi ya taratibu ambazo unatakiwa upitie kupitia wakala wa uwezeshaji, kuanzia usajili wa vikundi vyao, kuanzia uchukuaji wa fomu na kuanzia hatua ya kuweza kukaguliwa na kupata hizi fedha kupitia benki mbalimbali, kwa sababu sisi wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kila program tunaweka benki yake. Kwa hiyo 442 tuna program ya makundi maalum 442 vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hii tunaungana na wenzetu wa benki ya TCB. Kuna programu ya Inuka ambao hii tunaungana na benki ya CRDB. Kwa hiyo fomu zake zinapatikana wilayani na mkopo wa 442 tumewafahamisha kwamba hizi fomu sasa hivi tuna mfumo ambao LMS Loan Management System, ambao hii ni mikopo ambao sasa tunaomba kupitia mfumo. Kwa hiyo wenzetu tuna wadau wenzetu halmashauri, manispaa na mabaraza ya mji. Kwa hiyo kule wajasiriamali kupitia manispaa husika, kama ni manispaa ya mjini Magharibi B, watakwenda kule manispaa kwa ajili ya kusaidiwa kwa kujaza hizi maombi kupitia mfumo hadi hapo ambao wanafanikiwa kupata pesa kwa kushirikiana na wenzetu wa benki husika. Hatimaye wanaweza kupata fedha kwa kupitia hiyo process ambayo nimeizungumzia kwa taratibu hizo ambazo nimezieleza.
Kwa upande wake mwenyekiti wa CCM wadi ya Raha Leo Ali Borafya Silima amewaasa wanaraha Leo pamoja na mafunzo, lakini wawe tayari kufuata taratibu zilizowekwa ili waweze kufanikisha lengo la upatikanaji wa mikopo hiyo.
Tunaambia wananchi wetu kwa kuwa mkopo huu lazima usome na uende ukaufanyie kazi na vielelezo vyako vyote vitimie ili upate mkopo huu. Sasa kulala nyumbani siku zote ulokuja hapa unasomeshwa, alafu unakuja kwamba uende kwa sheha tu, unakuwa mgumu, utakuwa innocent, unajikosea mwenyewe, utakuwa hufiki pahali pazuri. Kwa maana hiyo, tunanasihi wananchi wa Zanzibar na Tanzania nzima ya kuwa hii miradi hii fursa tuliopewa na Mheshimiwa Rais tuitumie na tusiwe wavivu, tujitokeze, twende kila tunapoambiwa na wasomeshaji, basi tufike pahali pazuri. Mimi naona nasaha yangu ni hiyo, na utakia mkopo huu.
Ujasiriamali huu ufike kwenye 100% juu ya 100, ufike na wananchi wasaidiwe, ili upungue ugumu wa kina mama, upungue ugumu wa jasiriamali, wasaidiwe, wawezeshwe, wafike pahali pazuri. Na tunachoomba cha mwisho, wao wajasiriamali wasiwe wavivu, wafanye kazi, warejeshe pesa kwa wakati.
Nao baadhi ya wajasiriamali wameeleza jinsi walivyopokea na matumaini yao.
Kikao kimekwenda vizuri na wajasiriamali hapa leo naona wameondoka kwa furaha. Yale waliotarajia kuyasikia wameyasikia. Wamepewa moyo na viongozi wetu kwamba safari hii wanataka kushughulikia kero za wananchi, kero zinazowaumiza wananchi. Kwa hiyo wajasiriamali walipotoka hapa, kila mtu leo katoka kwa furaha, hata mimi nina furaha.
Funzi amefafanua vizuri maswali ya watu ambao wajasiriamali ambao waliohudhuria pale na kuweza kupata mafunzo mbalimbali yanayohusiana na maswala ya ujasiriamali. Ameyafafanua vizuri kutokana na changamoto za awali zilizojitokeza kabla uchaguzi mwezi wa 8, mwezi wa 9, kuna watu wengi walisajiliwa kuhusiana na masuala mazima haya ya ujasiriamali. Walijaza fomu, baada ya kujaza fomu wakakaa hadi muda huu, kuna wengine wamepata, kuna wengine hawajapata. Sasa akaja akalifafanua hilo ya kwamba wale wa awali waliopata sasa wanarejesha kwa ajili ya kuja kukopeshwa hawa wengine. Na hata hivyo kuna changamoto ilijitokeza kwamba unamkuta mjasiriamali mmoja ana vikundi viwili ama vitatu. Sasa kwa kuzingatia biashara yake na uzoefu aliokuwa nao, pia na wao wanatafiti waratibu kwamba je, huyu atakuwa na uwezo wa kulipa mikopo yote? Haiwezekani. Kila mjasiriamali anatakiwa awe sehemu moja.
Wana Raha Leo hao wametumia nafasi hiyo kumpongeza diwani wao na kwa kipekee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa nia yake ya kuwakwamua wananchi na hali ngumu ya maisha.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amewawekea mikopo hii kwa ajili yao tu, ya wananchi, kwa sababu kuna wananchi ambao wanaojiweza na wananchi wengine wasiojiweza wanaohitaji mikopo ili kujiinua ndani ya maisha yao.
Na imani sana kwa sababu diwani huyu kaanza kutuonesha mwanga tofauti na awamu nyingine ambazo zilizopita, kwa sababu kumalizika uchaguzi tu tayari anatafuta wananchi kufanya maendeleo. Kwanza tunampongeza sana kwa hilo.
Tunatoa shukurani kubwa kwa diwani wetu wa wadi ya Raha Leo kuweza kulipokea vizuri swala hili huko alikoagizwa ama kupokea hilo agizo alilotuletea. Lakini pia tunampongeza pia kwa namna moja ama nyingine katika kutupigania na kutuendea mbio wananchi wa wadi ya Raha Leo lazima wapate mikopo mara hii kwa uwezo wake Allah. Lakini pia shukurani za dhati na za kipekee kabisa nizitoe kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Mafunzo hayo yamefanyika katika skuli ya Tumekuja Mwembeladu. Imeshirikisha vikundi vya wajasiriamali wa wadi ya Raha Leo, ambapo vikundi hivyo vitakuwa na uwezo wa kukopa kuanzia shilingi 500,000 hadi milioni 15 ikitegemea mahitaji ya kikundi.